Mtazamaji wa BIESHINE TV, karibu kwenye Sport Highlight ya BIESHINE TV tuliyokuandalia siku hii ya leo. Kiungo wa mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ameongeza mkataba wa kusalia katika viunga vya Jangwani. Mfungaji wa muda wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara John Raphael Bocco amejiunga na klabu ya JKT Tanzania. Simba Sport Club imeanza maandalizi ya msimu mpya huko nchini Misri. Hayo na mengine mengi, ungana nami, naitwa Salum Abubakari Mayunga.
Kelele. Unajua kuna kelele ambazo zinasikika, alafu kuna kelele ambazo hazina kelele, watu wanong'ona tu. Aziz Ki kasaini hajasaini?
Kuna timu yoyote Tanzania ambayo inaweza kuwa
Klabu ya Yanga imetangaza kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki baada ya mkataba wake kumalizika Juni 30. Katika video fupi iliyochapishwa na klabu hiyo imeonyesha kuwa Aziz Ki akizungumza kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani hadi 2025.
Hello wananchi, I'm still here.
Kiungo huyo alihusishwa na vilabu kadhaa kama Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na CR Belouizdad ya Algeria. Kwingineko ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba jana imeanza rasmi maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025 pre-season, wakiweka kambi ya wiki 3 huko Ismailia ya nchini Misri. Golikipa wa klabu hiyo kutoka Morocco Ayubu Lakred ameungana na kambi ya wachezaji wenzake mapema hii leo akitokea nchini kwao. Simba wameendelea na mazoezi ya misuli hii leo huku kocha mpya wa klabu hiyo Fadlu Davids akiwaahidi mashabiki wa klabu hiyo kufanya vizuri katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na sasa tuwageukie wapiga kwata JKT Tanzania. Mapema hii leo wamethibitisha kukamilisha usajili wa wachezaji wawili wa safu ya ushambuliaji. Aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba na Azam FC John Raphael Bocco amejiunga na klabu hiyo akiwa mchezaji huru baada ya kumalizana na klabu yake ya mwanzo Simba Sport Club. Mchezaji huyo ambaye ni mfungaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara ataitumikia JKT Tanzania katika msimu ujao wa Ligi Kuu nchini Tanzania. Mchezaji mwingine aliyejiunga na mafande hao ni Charles Ilanfya akitokea Mtibwa Sugar ya mjini Morogoro. Kwa taarifa ya John Raphael Bocco kujiunga na klabu ya JKT Tanzania, naungana na Ruhanuza Tifurukwa, mwandishi na mtaalamu wa masuala ya soka kutoka hapa BIESHINE TV. Ruhanuza Tifurukwa, unadhani Bocco kujiunga na JKT ukilinganisha na mjadala unaoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na umri wake, pengine unahisi itawasaidia katika swala la ufungaji?
Kiukweli kwamba John Raphael Bocco bado ni mchezaji mkubwa na bado haita toa au kuondoa ile icon yake kwamba ni mchezaji wa mzao ambaye amekuwa ana consistency kubwa katika kucheza mpira hasa katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Toka ameanza kucheza Azam FC miaka ya nyuma kidogo, amekuwa na consistency kubwa kwamba amekuwa akifunga mara kadhaa anapopata nafasi ya kucheza, lakini uwezo wake mkubwa umethibitika yani zaidi baada ya kujiunga na Simba Sport Club, kwa maana alicheza vizuri na kuibuka kuwa mfungaji bora, lakini pia amekuwa ni mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu Tanzania Bara. Kiukweli niseme kwamba JKT Tanzania watakuwa wamelamba dume. John Bocco mbali na kwamba anasema kwamba na umri mkubwa, lakini kwangu nasema kwamba bado ana uwezo mkubwa wa kucheza ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kuonesha kile ambacho yuko nacho. Mbali na kuonesha, pia atakuwa akitoa motivation kwa baadhi ya wachezaji hasa wale wazawa ambao wapo katika timu JKT Tanzania katika msimu ujao wa 2024 2025 wa ligi kuu Tanzania Bara.
Naam, huyo ni Luhanuza Tifurukwa Maywa na tathmini yake kuhusiana na taarifa hiyo ya John Raphael Bocco kujiunga na klabu ya JKT Tanzania.
Na sasa tuangazie katika taarifa za kimataifa tulizokuandalia siku hii ya leo. Tuanzie barani Afrika ambako hapo kesho shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza draw ya michuano ya klabu bingwa na shirikisho barani humo kwa mwaka 2024-2025. Draw ambayo itafanyika katika jiji la Cairo nchini Misri. Klabu 59 kutoka katika nchi 47 barani humo zitashiriki katika draw hiyo, huku Tanzania ikifanikiwa kutoa timu 4 kutoka katika ligi hiyo. Klabu za Young Africans na Azam FC zitashiriki katika draw ya klabu bingwa, huku wana Lunyasi Simba Sport Club na Coastal Union kutoka Mkwakwani Tanga wao watashiriki katika draw ya michuano ya shirikisho. Tukisalia katika taarifa hiyo, klabu ya Raja Casablanca ya Morocco imethibitishwa na shirikisho hilo kuwa itaanza katika hatua ya awali ya michuano. Na sasa tugeukie michuano ya Euro inayoendelea kutimua vumbi huko nchini Ujerumani. Timu ya taifa ya Uhispania imefanikiwa kutinga hatua ya fainali baada ya kuondosha Ufaransa katika mchezo uliopigwa hapo jana. Hispania walipata ushindi wa magoli 2-1 licha ya Ufaransa kupata goli katika dakika ya 9 ya mchezo na kuongoza kwa dakika kadhaa. Hispania inasubiri mshindi wa mchezo wa leo wa nusu fainali ya pili utakaozikutanisha Uingereza dhidi ya Uholanzi, mchezo utakaopigwa hii leo majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tuhamie katika michuano ya Copa America inaendelea kutimua vumbi nchini Marekani. Timu ya taifa ya Argentina imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano hiyo baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Canada, mchezo uliochezwa katika uwanja wa MetLife huko Rutherford nchini Marekani saa 9:30 usiku wa kuamkia hii leo kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa Argentina anasubiri mshindi kati ya Uruguay dhidi ya Colombia, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa usiku wa kuamkia hapo kesho. Tukisalia katika Copa America, kiungo wa timu ya taifa ya Argentina Angel Di Maria amesema atastaafu kucheza soka la kimataifa baada ya kutamatika kwa michuano hiyo. Di Maria ameeleza kuwa anatamani kuendelea kulitumikia taifa lake, lakini imefika wakati wa yeye kupumzika na kuwapisha wengine waendelee alipokomea. Aidha, ameongeza kuwa haijalishi kitakachotokea katika fainali, yeye ataondoka katika kulitumikia taifa na kudai kuwa amelipatia taifa hilo kila kitu alichokuwa nacho.
Di Maria gives Argentina the lead. 21 minutes gone, and Angel Di Maria puts Argentina ahead in the Copa America final.
Katika taarifa hii tunaungana tena na Luhanuza Tifurukwa kwa ajili ya kutupa tathmini ya mchezaji huyu Angel Di Maria wakati akitumikia klabu kadhaa barani Ulaya. Luhanuza Tifurukwa, Angel Di Maria anatangaza kustafu mpira wa kimataifa. Nini tathmini yako kuhusiana na Angel Di Maria katika wasaa wake wa soka?
Angel Di Maria, kwanza niseme kwamba ni mzalendo, amekuwa mzalendo katika timu yake ya taifa ya Argentina, lakini pia amekuwa mpambanaji kiasi kwamba ana spirit ile ya kucheza kwa moyo wa dhati kabisa kwa kwamba timu yake inapata ushindi. Kwa hata ikumbuke kombe la dunia la mwaka 2022, Angel Di Maria alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwezesha timu yake ya taifa ya Argentina kuweza kuibuka mabingwa wa kombe la dunia, ambapo ilikuwa ni muda mrefu sana hawajatoa kombe la dunia, na wako katika Copa America wametinga katika hatua ya fainali, na imani kwamba endapo watacheza vizuri basi kombe hilo pia wanaweza wakalinyakua kwa mara nyingine tena. Baada ya kunyakua kombe la dunia, basi pia wana uwezo wa kunyakua kombe hilo la Copa America, ambako pia ndani yumo Angel Di Maria ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa yeye pamoja na baadhi ya wachezaji wenzie kama Lionel Messi na wengine wengi ambao wamekuwa wakitumikia taifa hilo. Lakini kimsingi ni kwamba lazima staff, lakini pia lazima awaachie vijana pia washike nafasi ambazo yeye ameshakuwa akitumikia kwa muda mrefu katika timu yake ya taifa ya Argentina. Lakini pia kwa mimi na taifa la Argentina kwa ujumla, kiukweli simdai chochote, amefanya kadri alivyoweza.
Amepambana kadri alivyoweza na timu imenyakua kombe la dunia kama ambavyo nimesema awali, lakini pia Mungu pia kila akijalia wataweza kunyakua kombe la Copa America.
Mtazamaji wa BIESHINE TV, huo ni uchambuzi wa kina kutoka kwa Luhanuza Tifurukwa kuhusiana na taarifa ya Angel Di Maria kutangaza kustafu kucheza soka la kimataifa. Leo katika Sport Highlight ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia, lakini pia ni kusihi mtazamaji wa BIESHINE TV usikose kuendelea kutazama vipindi mbalimbali kutoka hapa BIESHINE TV. Naitwa Salum Abubakari, aliyekuwepo katika maelezo ya ziada alikuwa ni Luhanuza Tifurukwa. Hadi wakati mwingine.